Tunakatia wapi? Tutakata hapa.
Governor Mohamud Ali, welcome to Mosida Can. Mosida is a national organization working in Kenya and Ethiopia. It deducts the revenue and then water comes out. Then you can press again to stop. Then it will give you the refund because you have dispensed less amount of water.
How are you? Yes, my friend. Yes, habari zenu?
This is Lake Turkana Wind Power.
Yes.
We produce energy and supply to the country. And some of the businesses that have been able to invest in include poultry, milk, Marsabit County, supporting over 1,000 businesses, both men, women, and youth. And those businesses are brought in the eco issues.
Habari zenu? Uko na maziwa. Unafanya ushanga. Alafu kuna mnatengeneza. Naona mnafanya hiyo. Kidogo ndio shida. Nimesikia. Sasa nitapanga hiyo mambo ya soko. Nitapanga. Oh. Haya. Acha nitapanga.
Kuna chakula mzuri, this is also anjera. So wale wamekula anjera, mjue ya kwamba wamekula chera. Kwa hiyo tunasema asante.
Fellow members of parliament, the executive were here, the county assembly. Hiyo 2009 wakati tulikuwa bunge pamoja, you were MP like me, you was in that debate wakati nilikuwa nasema
Amani imepatikana, na hiyo ni juhudi ya watu zaidi ya milioni 5. Tangu uchaguzi uliopita umekuwa sehemu za North Horr mara mingi.
Another thing is that the coexistence county is among the 10 counties that are practicing.
During the other campaign, the last campaigns, tulikuwa tunaambia watu wengine ati imeshikilia kabisa, lakini kuna watu ambao wanasumbua watu wakiiba ng'ombe.
Leo tulipokuwa mkutano na leaders tuliuliza mheshimiwa, watoto wanaenda shule ama hawaendi shule?
Kumbuka ni kuanzia tarehe 25 Novemba ambayo ni siku ya leo.
Your Excellency, the President of the Republic of
Mnakaa Nairobi, mnakaa hapa yote mnasema ati anasafiri sana, and he said he's going to do it. So wananchi wacheni complain mambo ya kusema anasafiri.
Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mnaishi kwa pamoja. Hapa tuko na jamii nyingi. Nimeona kwa wimbo, nimeona kwa utamaduni, mko na jamii nyingi, na imesemekana mumepatiwa nafasi ya kwanza Kenya mzima kwa kuwaunganisha na kuwajumuisha jamii zote katika Marsabit County. Mimi nataka niwaambie pongezi sana. That is how we must live as Kenya. Wakati tumepiga kura mwaka uliopita, tulipiga kura kuondoa ukabila na tulipiga kura kuingiza amani na kuondoa fujo katika siasa yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwashukuru sana kwamba nyinyi watu wa Marsabit mumekuwa mstari wa mbele kuweka amani, kuweka utengamano na umoja ya wananchi. Na mimi nataka niwaambie nitawashikilia mkono because you are doing the right thing. Mimi nataka nikuulize governor, kwa heshima, wewe ni rafiki yangu. Hawa watu wote ni watu wako, na mimi nashukuru ya kwamba umewaunganisha, umewajumuisha, na hata wale bado usichoke. Nyosha mkono yako tuweze kuunganisha watu wote wa Marsabit ili tuweze kutembea pamoja kama ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Jameni, watu wa Marsabit tunaelewana kabisa? Tumeelewana kabisa. Mimi nataka niwahakikishie kwamba tutafanya bidii. Nimeambia hawa viongozi, mimi nataka watoto wetu wote wasome. Hapa Marsabit bado tuko na matatizo ya watoto wengi hawako shuleni. Mwaka huu nimeajiri waalimu 500 hapa Marsabit County. Mwaka ujao nitaongeza waalimu wengine, kwa sababu nia yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja anawachwa nyuma bila ya kusoma, kwa sababu umaskini mkubwa ni umaskini wa akili, ni umaskini wa kukosa elimu, na hiyo ndio tunataka tuondoe katika taifa letu la Kenya by making sure every child in Kenya has an opportunity to go to school and every child in Kenya is not left behind as we march forward as a nation into the future. Na ndio sababu hiyo nimesema mambo ya usalama, kwa sababu itasaidia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, tutatia mkazo.